Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Diamond Platnumz bado anaendelea kuweza kufanya vizuri na bado anaendelea kuweza kutambulika na mataifa mengine kwa maana ya nchi nyingine na nini kuweza kutambua kile ambacho anakifanya. Ametunukiwa tuzo ama amepewa tuzo, na hii nitakwambia, hii ni kutokea pande za Uganda na ni kwa mujibu wa Wasafi TV ambao wameposti kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram kuhusiana na hiyo tuzo ambayo Diamond Platnumz ameweza kuweza kutunukiwa ama ameweza kuweza kupatiwa. Kwa hiyo nitakufahamisha, utaweza kufahamu ni tuzo gani, kwa sababu ni tuzo kubwa sana za nchini Uganda pale, ama tuzo ambazo zimekuwa zikitolewa pale Uganda. Kwa hiyo yeye ni moja ya wale ambao wameweza kuweza kutunukiwa. Mbali na yeye pia yuko msanii mwingine kutokea hapo hapo WCB ambaye pia ameweza kuweza kutunukiwa tuzo hiyo, ama na yeye ni mshindi wa tuzo kutokea pande za Uganda. Karibu sana, join kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kwa sababu hiyo ndio tiketi pekee ya kuweza kukufanya wewe kuweza kufikiwa na taarifa hizi na information zote zinazohusiana na masuala yote ya burudani kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kupitia hapa Dundee TV, na ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanakuwa yanaendelea ama kile ambacho kitakuwa kimeweza kuendelea. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Karibu sana na niko live kupitia hapa Dundee TV. Sasa Wasafi TV kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wamechapisha taarifa ambayo inamhusu Diamond Platnumz kuweza kutunukiwa tuzo au kupokea tuzo pande za Uganda, na hizi zinatajwa kwamba ni tuzo kubwa sana ambazo zinakuwa zinafanyika nchini Uganda. Mbali na Diamond Platnumz, pia yuko msanii mwingine kutokea hapo hapo lebo ya Wasafi ama WCB ambaye pia ameweza kutunukiwa tuzo hiyo, ama na yeye pia ameweza kupata tuzo hiyo. Kwa mujibu wa Wasafi TV kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wameandika hivi: tuzo kubwa za muziki nchini Uganda, Hipipo, ndivyo ambavyo zinafahamika hivyo, ama Hipipo, yani HIPIPO Music Awards Hall of Fame zimefanyika siku ya jana huko Kampala na kushuhudia wasanii kutokea lebo ya WCB, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wakiwakilisha vyema Tanzania kwa kuondoka jumla ya tuzo tatu. Ndivyo ambavyo imeandikwa hivyo katika tuzo hizo ambazo mwaka huu zimefanyika bila sherehe kutokana na janga la corona. Diamond Platnumz ameondoka na tuzo mbili ambazo ni wimbo bora wa Afrika ya Mashariki ambao ni wimbo wake wa The One na msanii bora wa Tanzania ambayo ndio tuzo nyingine ambayo ameweza kuweza kuichukua manake kwenye kipengele hicho. Alafu Mbosso yeye ameshinda tuzo ya Africa Fans Favorite Fresh Talent, yani msanii mpya kipenzi cha mashabiki barani Afrika. Hiyo imekwenda kwa Mbosso. Kwa hiyo Mbosso yeye ameondoka na tuzo moja, alafu Diamond Platnumz yeye akatoa tuzo mbili ya msanii bora wa wimbo bora, lakini pia msanii bora wa Tanzania. Kwa hiyo jumla ni tuzo tatu ambazo zimeweza kurudi hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye tuzo ambazo ziliweza kuweza kufanyika siku ya jana ama ziliweza kufanyika pande za Uganda, na tuzo hizi nimekuambia zinafahamika kama hip hop, people, yes, HiPipo ndivyo ambavyo zinafahamika. Kama nitakuwa niko sahihi, basi hivyo ndivyo ambavyo zinafahamika kutokea pande za Uganda. Nilikuwa najaribu kuweza pia kuangalia kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Diamond Platnumz kama kuna chochote ama kuna jambo ambalo amelifanya labda kuweza kushukuru au chochote ambacho kimeweza kuweza kutokea. Kwa kile ambacho kimeweza kutokea, naona Haja address chochote ama hajaweka chochote, lakini hizo ni taarifa ambazo zimeweza kuweza kuchapishwa na Wasafi TV kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Sasa baadhi ya maoni ama baadhi ya watu ambao wameweza kuweza kucomment kupitia kwenye taarifa hiyo baada ya Wasafi kuweza kuiposti ama baada ya kuweza kuwekwa, kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuweza kuiacha maoni yao. Najaribu kuweza kupitia pitia hapa kwanza kuona jinsi ambavyo ilivyo ama kile ambacho baadhi ya watu pia wameweza kuweza kukiandika kuhusiana na Diamond Platnumz. Unafahamu ni msanii ambaye kwa sasa hivi anatajwa kuwa na ushawishi ama ni moja ya wasanii wenye ushawishi sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na amekuwa akifanya vizuri na kazi zake pia zimekuwa zikiwafikia watu wengi sana, na naona Wasafi wameifuta hiyo post, ila ilikuwepo ama andiko ambako waliweza kuweza kuichapisha kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Lakini tunafahamu vile ambavyo Diamond Platnumz kwa mwaka huu kazi zake ambazo ameweza kuweza kuzitoa pengine na zenyewe zinaweza zikaweza kupata nafasi ya kuweza kupenya kwenye tuzo mbalimbali ama kuweza kutajwa kuwania tuzo tofauti tofauti. Na kwa mwaka jana nafikiri hakuwa sehemu nyingi na hakuweza kufanikiwa kuweza kutoa tuzo nyingi kwa sababu pia ya mambo mengi ambayo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo huenda mwaka huu tarajie kuweza kuona hivyo ama tarajie kuweza kumuona kwenye tuzo mbalimbali ambazo anaweza kuwa nominated, na hii kama ataweza kuweza kufanya kazi nyingi ambazo zinaweza kuweza kufika huko international. Unakumbuka mwaka 2000 na kama na 15 hivi, 15 16 pale alitoa tuzo nyingi sana ama alikuwa nominated kwenye tuzo nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea, na kwa sababu kipindi kile pia hakuwa busy na vitu vingi vingi, yani alikuwa anafanya muziki tu, kwa hiyo vitu vingine vilikuwa haviendelei. Sasa ilipokuja kwenye miaka ya baadaye hapo kidogo baadhi ya mambo yakaongezeka, ikawepo Wasafi Label Music ile kuweza kutambulisha wasanii wake na nini, na yeye alishawahi kuweza kuzungumza kuhusiana na kwa nini amekuwa hayuko nominated wala hashindi tuzo nyingi. Ni kwa sababu hiyo aliwahi kuzungumza kwamba amekuwa busy zaidi kwenye vitu vingine kuliko muziki. Ndio kama hivyo kuweza kuhakikisha kwamba wasanii wake pia wanasimama ama wasanii wake kazi zao zinafahamika na watu wanafahamu kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo hiyo ilimchukua muda mrefu sana na ilimfanya pia watu kwanza kumsahau kwenye tuzo mbalimbali ambazo zilikuwa zikiwaniwa na watu wengine, au tulishuhudia tuzo hizo watu wengine wakiweza kuzichukua. Lakini mwaka huu tena tumeona corona namna ambavyo imekuwa janga la kidunia. Tunasubiria pia kuweza kuona kama kuna hit yoyote ambayo inaweza kumfanya Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo zozote. Tutafahamu pia ama tutaona hilo, lakini kwa mwaka huu pia inaonekana kwamba corona imeleta mambo mengine tofauti kabisa. Lakini Diamond Platnumz mbali na yeye kushinda tuzo ama kutokuwa nominated kwenye tuzo, inafahamika kwamba kuna wasanii wengine wengi tu ambao wako kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Sasa sijui kwa nini huwa hawazungumziwi, lakini Diamond Platnumz asipokuwa nominated basi utasikia maneno mengi ambayo watu wengi sana sana mashabiki wamekuwa wakimcomment na kumzungumzia kwamba mbona kama jamaa amefeli hivi, mbona ameshindwa kutoa tuzo ama kwa nini hajachaguliwa kuweza kuwania tuzo fulani. Imekuwa hivyo ama hayo ndio yamekuwa maoni ya watu wengi, lakini kizingatia tuna wasanii wengi tu ambao wanaweza kuweza kutuwakilisha kwenye hizo tuzo ama wanaweza kuweza kutajwa kuwania hizo tuzo. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaonekana kwamba ndiye mtu ambaye mara nyingi ama mara zote amekuwa akituwakilisha vizuri Tanzania kwenye hizo tuzo ama kwenye tuzo mbalimbali ambazo zimekuwa zikiweza kufanyika, na yeye akiwa ni mmoja ya wale ambao wanakuwa wanatajwa kuweza kuwania tuzo hizo. Kwa hiyo asipotajwa yeye, mara chache sana utasikia wasanii wengine wakitajwa na huwa hawaleti hizo tuzo nyumbani. Kwa hiyo hongera na pongezi pia kwa Diamond Platnumz kwa jitihada na juhudi ambazo Anaendelea kuweza kuzipiga kila siku kwa sababu anaifanya Tanzania kuendelea kufahamika zaidi nje ya mipaka yetu, na watu pia kuanza kujaribu kufuatilia, kama si kufuatilia kabisa muziki wetu na kuweza kufahamu kwamba Tanzania ni Bongo Flava ndio ambayo inafanyika huko. Pongezi tunazielekeza kwake pamoja na Mbosso kwa kushinda tuzo hizo. Na mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Andike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, na nikukumbushe pia ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi, basi join kwa kusubscribe na utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakifikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Kingine unaweza kushare na mimi, basi unaweza kunimention au kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu peke yake. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni R E A L B O Y E V A. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. See you next time.